Afisa habari wa klabu ya Simba, hapa namzungumzia Ahmed Ally, yeye amekataa kata kata kuweza kuwapa maua yao Dar es Salaam Young Africans, akiamini ya kwamba Dar es Salaam Young Africans wamefika fainali kwa kucheza na timu dhaifu. Twende tukakiangaza ambacho ameweza kukiandika katika ukurasa wake wa Instagram. Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, ameandika hivi: wamefika fainali kwa kucheza na timu dhaifu zisizokuwa na uzoefu kwenye mashindano ya Afrika. Group stage, Mazembe akaweka mabano ICU wanapumulia gesi. US Monastir mara ya kwanza group stage. Real Bamako ni mara ya pili group stage. Katika hili kundi hakuna bingwa wa nchini mwao zaidi ya Mazembe. Tena alipata ubingwa kwa Sandakalawe baada ya AS Vita kupokwa points. Robo fainali ni Rivers United. Hii ni robo fainali yake ya kwanza, hajui lolote. Nusu fainali Marumo, huyu kufika nusu fainali ni tembo juu ya mti, ndo mara ya kwanza anashiriki mashindano ya Afrika. Imagine, katika ligi ya kwao amecheza mechi 25, ameshinda mechi 4 tu. Marumo amefika nusu fainali kwa sababu ya kombe la shirikisho msimu huu limekuwa jepesi mno. Kwa ufupi ni kwamba hakuna maajabu ambayo Uto amefanya. Ukitaka kujua kiwango chao halisi cha kimataifa, rejea mechi ya Al Hilal Omdurman. Wanasimba hatupaswi kuwa wanyonge kwa fainali yao, kwani kwa timu zilizopo shirikisho hata tungepeleka Simba Queens tungecheza fainali. Lunyasi hatujawahi kupata ganda la ndizi kama hili la Uto tangu tumeanza kuusaka ufalme wa Afrika. Mfano, msimu huu tumecheza na bingwa wa Malawi, bingwa wa Uganda, bingwa wa Morocco, bingwa wa Guinea na mwisho tukapewa bingwa wa Afrika. Hizi ni njia ngumu ambazo zinazidi kutukomaza. Tuko site, tunatengeneza timu ya kushindana kwenye mashindano makubwa, sio kushindana na wanaoshuka daraja. Hicho ndicho ambacho amekiandika afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Amegoma kabisa kuwapa Dar es Salaam Young Africans maua yao, akiamini umepita njia rahisi kamseleleko ama ganda la ndizi. Niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment, ambacho ameweza kukisema Ahmed Ally kina ukweli kwa asilimia ngapi? Usisahau kubonyeza alama ya usubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.